Kuwa wa kwanza na mjanja kujipatia habari kupitia Info Brenga, Lifestyle, Infotainment, Sports, Culture. Kanasi.
Ndugu zangu, ambalo nataka nilizungumze ni swala zima la wana Nachingwea. Tunao shida moja, na hii shida tusipoitibu leo itakuwa ni gonjwa kubwa sana. Tunalima, ni watu wa kufanya kazi sana, tunafanya kazi kwa bidii, tunauza mazao yetu ikiwa aidha ni ufuta, korosho au mbaazi. Lakini baada ya kupata fedha, wengi wetu hatuna utamaduni wa kuweka akiba fedha hizo. Tunapata fedha, hatuweki akiba. Hatufikirii kama tuna familia, tuna watoto. Matokeo yake fedha yote ile au asilimia kubwa ya fedha ile tunaipeleka kwenye unyago. Tunakukodisha mziki mnene kuonesha kitongoji hichi bana, mimi nimepata fedha, wacha nionyeshe kama mimi na mziki mnene napiga vigodoro hivyo. Hatukatazi unyago wala mila, lakini tunakataza mzazi fedha yote kuipeleka huko, kuitumbukiza huko. Alafu ikifika Januari, watendaji hawa mnaipa tabu serikali kuanza kuwafukuzana. Mtoto sijui hana daftari, mtoto hana uniformu, mtoto sijui hana kiatu, wakati miezi miwili iliyopita ulikuwa na fedha nyingi sana. Tubadilike, tuweke akiba. Umepata fedha ya ufuta, umepata fedha ya mbaazi, umepata fedha ya korosho, lakini ikifika Januari hela yote huna. Tuweke akiba ili akiba hiyo, fedha hizo ziweze kutusaidia mpaka kipindi kingine cha msimu wa kilimo. Hapo vipi jamani?
Hapo sawa.
Hapo sawa eh?